Asante. Mimi naomba songa songa, naomba tu tulivu.
Sawa, na engineer walisa explain, nimeomba forgiveness.
Omba msamaha kwa floor bwana, umekosea nywele zote.
Hao wali explain, sasa mtu asipelekee nywele sote. Sasa ndio
Haya, asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuzungumzia mada mbili. Mada ya kwanza ni mada ya ODM Secretary General. Mr. Speaker, wacha niongee na Oburu Power Bank. Oburu Uji Power. Oburu Tulu Tulu. Mr. Speaker, Oburu amebaki peke yake na ana watu wenye wanaenda kumpatia support. Na kama mtu wa Siaya, Alego Usonga constituency, Oburu ndio candidate mwenye anaenda kuanguka wa kwanza kwa kiti ya useneta pale Siaya.
Kabisa.
Na Oria Tibim ndio anaenda kuwa senator Siaya County, Mr.
Ah.
Speaker.
Chukua 15.
Na Mr. Speaker, party leader ya ODM ni senior counsel James Aggrey Bob Orengo.
De facto. De facto.
Oburu Odinga ni party caretaker Siaya branch. Ndio maana anaenda kusimama senator Siaya. So mimi nataka kumwambia akuja ajiunge na Linda Mwananchi. Hapa Linda Mwananchi ndio kuna watu. Na party leader vile nimesema ni James Aggrey Bob Orengo, na huyo ndio presidential candidate Orengo the sixth. Tutazoea na tuzoee hiyo sauti mapema.
Kabisa.
Zoea party leader.
Mr.
Kabisa.
Speaker, Secretary General ni Edwin wa Kenya Sifuna.
Kenya mo
Mano margi.
Mr. Speaker, tumewaachia kwa sababu Secretary General ya parties hapa Kenya inakwanga ya Waluhya.
Hiyo tumewachia Waluhya.
Hiyo tumewaachia. Martin Shikuku alikuwa sijui Secretary General wa sijui Ford Asili. Tuko na yule mwenye alitoka alafu Sifuna akaingia, pia ni Muluhya. Mr. Speaker, so mimi nataka kuambia wakuje Linda Mwananchi kwa sababu hapa ndio sasa iko na official ODM structure leadership. Nikiingia kwa hii mada ya Ruto, Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya, hata ikiwa Ruto ametoa order ya kutuua sisi sote Kenya hii, bado tunaenda kutoka on Thursday tuende maandamano
Zoe.
na hatutakaa chini, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Mr. Speaker, kama isingekuwa ni Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, hii serikali ya William Samoei Ruto ingeenda na Gen Z. Na hiyo ni ukweli. Hii serikali tuliokota kama sahani ikianguka na matako, tukaitengeneza na Raila ikarudi sawa sawa, alafu Raila anatuacha. Sasa watu wanasema ati waliwachwa kwa serikali. Sisi tuliwachwa kwetu, hatukuachwa kwa broad base.
Ati uliachwa wapi?
So Mr. Speaker, kama ni maandamano ndio ilifanya Opiyo Wandayi akakuwa CS, ni maandamano ndio ilifanya Mbadi mwenye sahi anatuhubia huko injili za hasira zake akiwa CS wa finance. Kama ni maandamano ndio ilifanya John huyu Joho akawa CS. Mr. Speaker, maandamano tutatoka ili tukomboe nchi yetu ya Kenya.
Tunaenda.
Na hiyo hakuna kama hutaki kwenda maandamano, kaa kwako. Na nikimalizia Mr. Speaker, on Thursday vile James Aggrey Bob Orengo alishasema hakuna kwenda kazi na hakuna watoto kwenda shule, na itabaki hivyo. Watoto mkae nyumbani, wazazi muweke watoto wenyu nyumbani, hakuna kwenda shuleni, watu wakae nyumbani wasiende kazi. Tunaenda kuwakumbuka wale ambao waliuawa na hii serikali, alafu wanapewa compensation ya 2.5 million.
Asante.
Asante.
Kwani hata Ruto mtoto wake akiuawa anaweza kubali hiyo compensation ya 2 billion? Hatuwezi kubali. Asante.